Mutente. Kuelekea pambano la kesho litakalokutanisha watani wa jadi Simba na Yanga katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mashabiki wa soka nchini wametakiwa kutohusisha mechi hiyo na itikadi zao za kisiasa. Tupate taarifa zaidi.
Onyo hilo limetolewa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kupitia kwa msemaji wake Baraka Kizuguto wakati akielezea maandalizi ya mechi hiyo inayoteka hisia za wapenzi wa soka wa Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki. Kizuguto amesema kuwa maandalizi ya mechi hiyo yameshakamilika, ikiwemo kuandaa vyombo vya ulinzi kwa ajili ya usalama wa wapenzi na mashabiki watakaojitokeza kushuhudia mtanange huo.
Kwa upande wa jeshi la polisi, barabara haitafungwa, lakini patakuwa na utaratibu. Askari wa usalama barabarani watakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha wanaokuja wanaelekezwa sehemu ya kupaki kama ni magari yao na kuweza kuingia uwanjani. Askari wa farasi na mbwa pia watakuwepo kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama. Hali kadhalika kikosi cha kutuliza ghasia na watu wa intelijensia. Kwa hiyo tungeomba wapenzi walioshuhudia mchezo huo tuje kutazama mchezo huo pasipo kubeba vitu ambavyo vinaweza kuhatarisha hali ya usalama.
Kuhusu masuala ya siasa, Kizuguto amesema TFF haitarajii mchezo huo ukahusishwa kwa namna moja ama nyingine na siasa za kuelekea uchaguzi mkuu, hususan kipindi hiki cha kampeni.
Kwanza kwa naomba wapenzi wa mchezo huo kwenda kununua tiketi katika vituo ambavyo tumevitaja, kuonekana na usumbufu ambao unaweza kujitokeza kwa kuuza tiketi ambazo sio sahihi. Lakini la pili, tulitoa maelekezo, tunaomba wapenzi wa mpira wa miguu waje kushuhudia mchezo huo, washabiki kutovaa mavazi ambayo yanakuwa na mwingilio au muonekano wa kisiasa katika mchezo huo wa kesho.
Katika hatua nyingine, wadhamini wakuu wa ligi hiyo, kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom, imetakia timu zote za mchezo huo kila laheri na kutoa burudani kwa mashabiki watakaohudhuria uwanjani.
Mimi ni Martina Nkulu, meneja uhusiano wa Vodacom Tanzania. Sisi kama Vodacom Tanzania ndio wadhamini wakuu wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Tunapenda kutoa wito kwa wapenzi wa mpira wa soka mpira wa miguu ili waweze kushiriki kwa wingi kwenye mechi ambayo itakuwa ya kukata na shoka ambayo itafanyika kesho katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kati ya watani wa jadi Simba na Yanga. Kwa hiyo Vodacom Tanzania tunatakia kila la heri.
Mtazamaji wa Channel 10, swali linabaki, je, nani ataibuka kidedea katika mchezo huo? Ukizingatia timu zote hizo zimeshinda mechi zake zote tatu zilizotangulia. Fred Mwanjala, Dar es Salaam.